Jina naitwa Mchungaji Amiki JD. Huduma yangu inapatikana katika mkoa wa Kilimanjaro mjini Moshi. Na kukaribisha ili uweze kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu. Soma neno, fanya neno, na kufanya neno ni na neno ni daima mbele. Tanzania kwa Yesu. Haleluya. Tanzania kwa Yesu. Glory to God. Basi leo tena tunaendelea na mfululizo wa masomo yetu, kwa sababu sisi ni wanafunzi katika chuo kikuu cha mbinguni. Haleluya. Vyuo vikuu vya duniani, degree ya mwisho kabisa inaitwa PhD. Lakini chuo kikuu cha mbinguni unaweza kupata degree 66. Haleluya. Kwa maana kwamba vitabu vya Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka cha Ufunuo viko vitabu vingapi? 66. Huwezi kulinganishwa kabisa na msomi yoyote aliyosoma elimu ya dunia, ambayo kule nyuma nilisema hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Kwa sababu gani? Hekima ya duniani kuna mambo mengi haiwezi kuyatolea majibu. Mambo mengi yanashindikana. Na kuna maneno kwenye hekima ya dunia kwamba haiwezekani, imeshindikana. Hiyo lugha mbinguni hakuna. Haleluya. Mbinguni hakuna lugha naogopa. Mbinguni hakuna lugha imeshindikana. Mbinguni hakuna lugha siwezi. Mbinguni hakuna kushindikana kitu chochote, kwa sababu anayefanya mambo ni Mungu ambaye huwa hashindwi, hatashindwa na hajawahi kushindwa. Haleluya. Sasa ni jukumu lako kusikiliza kwa makini sana, kwa sababu nilisema hapa hatuendeshi dini, hatuendeshi dhehebu, tunafundishana maisha na kule yanakotoka maisha. Haleluya. Kuna mahala yanatoka haya maisha, ndugu zanguni, hayakuwepo. Dunia haikuwepo, mbingu haikuwepo, viumbe havikuwepo. Aliyekuwepo ni Mungu peke yake, ambaye ndiye alianzisha maisha. Sasa nikasisitiza kwamba si vema sana kung'ang'ana na kuyatafuta maisha bila kumtafuta aliyeanzisha maisha, na ndiye anayamiliki maisha mpaka sasa. Wewe hapo na mwenzio sio mali yako, ni mali ya aliyeanzisha maisha ambaye ni Mungu. Haleluya. Sasa yeye kwa kukusaidia wewe na mimi na watu wengine wote ambao hawapo hapa, amelituma neno lake liweze kukuponya magonjwa yote na liweze kukuletea maisha. Haleluya. Na ndio katika neno amealika mwaliko kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Narudia tena, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwani mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, hapo mtapata raha nafsini mwenu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Sasa huo ni mwaliko wa mbinguni. Hasa mtu yoyote ambaye kwa bahati mbaya anakuwa amesikia mwaliko halafu amekataa au hakusikia kabisa, ninakuhakikishia maisha yake yanakuwa ya hali ya chini hata kama ana fedha. Maisha yake yanakuwa ya hali ya chini hata kama ana elimu kubwa. Haleluya. Kuna mtu ana elimu kubwa lakini anashambuliwa na hofu, anashambuliwa na magonjwa, anashambuliwa na wachawi, lakini ana elimu kubwa. Kwa sababu gani? Wenye elimu kubwa ndio wanapata madaraka, na kule kwenye madaraka wanagombania vyeo.
Na kwenye kugombania vyeo ni vita. Kwa hiyo maisha yote kwa ujumla ni vita. Maisha sio lele mama, maisha sio tambalale. Hasa na vita hii ukiwa peke yako unashindwa. Haleluya. Vita kwenye ulimwengu wa roho ina maana kule kusikoonekana, anakoishi Mungu na anakoishi shetani ipo. Ndio unaona kuna siku tuliambiana hapa kwamba Daudi akiwa kijana mdogo sana alipambana na Goliati, askari wa siku nyingi mwenye uzoefu. Lakini yule askari wa siku nyingi mwenye uzoefu, na wote wanamjua, na hata mfalme Sauli alikuwa amemuogopa. Daudi alisema kujia kwa jina la Bwana, na Goliati alipigwa akauawa kwa upanga wake mwenyewe ambao Daudi aliutumia kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Na hatimaye Daudi alisema vita sio ya kwangu, vita ni vya nani? Ina maana kuna vita kwenye maisha. Usifikiri unashindwa tu. Kila mtu aliyepo hapa na ambaye hayupo hapa, anaamini au haamini, elewa hivi, kwenye ulimwengu ambao we huoni kwa macho, kuna mapepo ya namna mbalimbali, mashetani ya namna mbalimbali, maroho ya namna mbalimbali yanakufuatilia. Kwa hiyo ina maana kila mtu ana mashetani yake. Sasa yanapokuwa yameondolewa kwa njia ya maombi au kwa njia yoyote ile, huwa hayaachi, bado huwa yanaendelea kufuatilia. Labda utajikwaa eneo fulani yaweze kurudi tena. Kwa hiyo maisha ni vita. Haleluya. Sasa ukielewa kwamba maisha ni vita, huwezi kukaa ukazubazuba. Lazima utajua ninaweza kushindwa. Na wako watu waliookoka lakini vita wameshindwa. Kwa sababu gani? Ile nguvu ya Mungu, neema ya Mungu ilikuja ikawaacha. Na ndio maana kuna mahala kwenye Biblia panasema usiipungukie neema. Neema ipo ambayo ni msaada wa Mungu unaokusaidia wewe na mimi kuendelea na maisha, unaokusaidia wewe na mimi kufanikiwa au kufanya kitu fulani ambacho wewe mwenyewe kwa uwezo wako huwezi. Ile neema inakuja inafanya nini? Inaweza. Kwa hiyo neema inaponya magonjwa yote, hata yale ambayo dunia imeshatangaza kwamba hayaponi. Neema inaweza kumuondoa mtu kutoka jalalani na kumpeleka juu. Neema inaweza kutajirisha ukoo uliokuwa unajulikana kabisa na majirani kwamba huu ni ukoo wa hali ya chini, baadaye ukoo huo ukawa wa hali ya juu. Neema inaweza kukufanya ukapata kibali mahali ambapo usingepata kibali kabisa. Sasa haya mambo tunayosoma kwenye Biblia ina maana ni mawazo yanayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Na tulisema mawazo hayo ni ya hali ya juu. Kwa sababu tunatumia mawazo ya hali ya juu, ina maana tunapata maisha ya hali ya juu. Haleluya. Elimu ya dunia, ushauri kutoka kwenye kabila lako, kwenye ukoo wako, ushauri kutoka popote duniani kwa wasomi, utakuletea maisha ya hali ya chini. Haleluya. Sasa ndiyo maana leo Roho Mtakatifu anatufundisha kwamba agano binafsi la Ibrahimu linanihusu. Ibrahimu alikuwa na agano lake binafsi na nani? Na Mungu. Lakini kumbe agano lile sio la Ibrahimu tu, ni pamoja na uzao wake. Sasa leo tutajifunza unahusikaje wewe kwenye agano la mtu mwingine anayeitwa Ibrahimu, kwa sababu wewe ni uzao wake. Haleluya. Baada ya gharika, ya Nuhu watu waliteketea. Aliyepona ni Nuhu na watoto wake watatu pamoja na wake zao, alafu na mke wake wa Nuhu, ndio walibakia. Hawa ndio waliendeleza kizazi. Sasa ilionekana kama watu hawamwabudu Mungu tena. Sasa Mungu akaamua kumteua mtu anaitwa Ibrahimu ili aanze tena kuwafundisha wanadamu kumwabudu nani? Mungu. Sasa Mungu alipokuwa anataka kumbariki Ibrahimu, anataka kumbadilishia maisha ili amtegemee nani? Mungu. Ililazimika amuhamishe kutoka kwenye ukoo wake, kutoka kwenye kabila lake, dini kwake, kutoka kwenye nchi yake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapotaka kukupa kitu, anapotaka kukuinua, mara nyingi anakuondoa kule ulikozoea. Maana kule tulikozaliwa, ninakuhakikishia tumekosea. Kila siku nasema, kule kwenye ukoo kule ndiko zinakotoka laana, ndiko unatoka umaskini, ndiko inatoka mikosi, ndiko yanatoka matatizo, ndiko inatoka vita. Sasa Mungu anapotaka kukutana na wewe kama mtu binafsi, huwa anakuhamisha ili akupeleke mahali pengine anapoona panafaa kukuteremshia wewe baraka zake za kutoka wapi? Mbinguni. Sasa ndio maana Ibrahimu aliambiwa na Mungu ambaye ni muumba wake, Ibrahimu, toka, usikae hapo. Kuna kitu kizuri mimi nataka kukufanyia, lakini sitafanya hapo. Haleluya. Sasa tutazame katika Biblia, Mungu anaanza kusema na Ibrahimu kwa mara ya kwanza kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu anaanza kusema na Ibrahimu kwenye Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tusomee hapo katika jina la Yesu.
Nitasoma katika jina la Yesu. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana akamwambia Abramu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Tulia hapo kwanza. Mungu anamwambia hivi Ibrahimu. Mungu anasema na nani? Na Ibrahimu. Toka kwenye nyumba yako na jamaa yako, nataka kukubariki, nilikuze jina lako, tena uwe taifa kubwa, wewe Ibrahimu. Haleluya. Sasa Ibrahimu hapo hapo mwanzo anapoambiwa we Ibrahimu, nimesema toka, hapo hapo Ibrahimu anakosea. Anatoka na mtu. Yeye ameambiwa toka peke yako, ni agano lake binafsi. Yeye imemuingia huruma ya kibinadamu kwamba kuna baraka, naondoka na watu wangu. Na yeye anaambiwa toka wewe peke yako. Hebu endelea hapo.
Mstari wa 3. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abramu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abramu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani.
Haleluya. Unaona mzee wetu Ibrahimu, hapo hapo agizo la kwanza namba 1 analikosea. Mungu anasema nataka kukubariki nikuinue uwe taifa kubwa, nitambariki anayekubariki na nitamlaani anayekulaani. Yeye alipotoka, aliposikia kuna baraka, akaondoka na mtu anaitwa nani? Lutu. Sasa ungekuwa wewe ndio Mungu, umwambie Ibrahimu toka, yeye anatoka na mtu. Ina maana bado mazingira ya kuziteremsha zile baraka hayatatokea. Wewe umemwita, kuna kitu huwezi kumwambia mtu akiwa na mtu mwingine. Nasema ukweli, nasema uongo. Na kuna kitu huwezi kumpa mtu akiwa na mtu mwingine.
Na kuna mtu anaweza akakosa mambo fulani kwa sababu ni rafiki wa mtu fulani, kwa sababu yuko karibu na watu fulani, anaweza kukosa kitu fulani. Haleluya! Sasa hebu mwambie mwenzio ili iweze kukamata kwenye moyo wake. Mtazame na umueleze hivi, ndugu yangu, unaelewa kuna kitu huwezi kuambiwa ukiwa na mtu mwingine, kwa kuwa kitu hicho ni siri yako na ni faida yako. Haleluya, haleluya. Mimi nakumbuka kabisa nilivyokuwa mtoto mdogo, kuna bibi fulani mzee sana aliniita, lakini sauti aliyotumia ilikuwa kama hainitendei haki, kama vile ananinyanyasa. Wewe mtoto fulani, hebu njoo ule toto lipumbavu pumbavu wewe, njoo hapa kwangu. Huyo bibi ni marehemu, alikuwa anaitwa Hasa mimi nilikuwa na nidhamu yangu binafsi tangu zamani. Mimi nikasema huyu ni mzee, labda akili yake nifanye imechoka, ngoja mimi niende hivyo pamoja na ukali huu anaotumia, mimi sijakosa kitu jefanya. Akaniita sasa ndani kule, akapoza sauti akasema njoo njoo, ingia. Nikakaa ndani, akaleta kuku mzima amerostiwa, kuku mzima amerostiwa. Nikala nikala nikala, na ingine nikashindwa, nikafunga, nikaondoka nayo. Sasa si kila sauti inayoonekana kama haina nidhamu, sauti inayoonekana mbaya, sauti inayoonekana haikutendei haki, usifikiri ina nia hiyo. Wakati mwingine ni kiini macho ili uende peke yako. Haleluya, glory to God. Ili wengine waseme, yani mtu anakuita namna hiyo alafu unakwenda, kwa sababu wapo watu wa namna hiyo. Lakini mimi nilikwenda nikanyaka kuku mzima. Nafikiria kijijini miaka ile ya 60 ile, kuku mzima amerostiwa, nikala. Sasa kuna mahali unatakiwa uwe peke yako ndio uweze kupewa kitu fulani. Ukiongozana na mtu mwingine, hicho kitu unaweza usikipate. Haleluya. Sasa Mungu yeye ana huruma, ana uvumilivu fulani wa hali ya juu sana. Bado hakusita kuonyesha baraka ndogo ndogo za awali. Hali Ibrahimu amekosea, ameongozana na nani? Na Lutu. Ilitokea njaa Misri. Ilipotokea, hapana, sio Misri. Ilitokea njaa hapo alipokwenda Ibrahimu. Sasa Ibrahimu akalazimika kuondoka kwenda wapi? Misri kutafuta chakula. Alipofika kule Misri, alijijua yuko ugenini na watu wa kule hawana hofu ya Mungu. Na alikuwa na mke mzuri sana anaitwa Sara. Mfalme alipomuona mke wa Ibrahimu akauliza, kwani huyu ni nani? Na Ibrahimu alikuwa ameshaongea kabisa na Sara kwamba Bwana, inavyoonekana kwa sababu ya uzuri wako huu wataniua. Naomba nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Haleluya. Hebu sema, naomba nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Haleluya. Unafikiri maana yake nini hiyo? Maana yake usalama wangu mimi na kuendelea kwangu kuishi kutategemeana na wewe. Sasa Ibrahimu alipoulizwa na mfalme wa Misri kwamba huyu ni nani, alikuwa amemwambia wakikuuliza sema mimi ni kaka yako na wewe ni dada yangu. Na watu wengi hawaelewi, huwa wanamlaumu Ibrahimu, wanasema Ibrahimu ni muongo. Sio muongo. Yule Sara alikuwa ni binti wa baba yake, lakini sio binti wa mama yake. Haleluya. Yule Sara alikuwa wamezaliwa baba mmoja, lakini mama mbali mbali. Sasa sio ndugu yake. Alimuoa ndugu yake kwa sababu ni mtoto wa mama mwingine, lakini baba ni mmoja. Watu wa zamani walikuwa wachache sana. Ukisema mpaka ukatafute mwanamke mbali, utampata wapi?
Kwa hiyo alikuwa alisema si mwana wa mama yangu, ni mwana wa mama mwingine, lakini baba yetu ni mmoja. Kwa hiyo aliposema huyu ni dada yangu ilikuwa ni sawa. Farao akamchukua ili awe mke wake. Kwa hiyo pale pale ikatokea mahari nzito. Sema mahari nzito. Baraka za kwanza hizo. Mahari ikalipwa ya fedha, dhahabu na mifugo. Baadaye wakati Farao amemchukua Sara, Mungu akaingilia kati. Akasema na Farao, we Farao unajitakia heri na kuua, maana umechukua mke wa mtu. Mfalme Farao akashtuka tena. Akaambiwa mrudishe haraka sana huyu, maana ni mke wa mtu. Akamrudisha, akalipa na mali zingine kama adhabu, kwa sababu kwa enzi hizo kuchukua mke wa mtu ilikuwa kosa kubwa sana, lazima ulipe mali nyingi ili kufunika ile aibu. Kwa hiyo kwenye kitendo hicho tu Ibrahimu akawa ameshatajirika sana, na yeye alikuwa amekimbia njaa kule alikotoka. Kwa hiyo kukimbia njaa kukamfanya Ibrahimu akapate dhahabu na fedha na mifugo mingi, akawa ameshatajirika, akaondoka zake na mke wake. Lakini na Lutu naye pamoja naye. Kosa ambalo Mungu alikuwa hataki Lutu awepo, maana kuna kitu kikubwa Ibrahimu anataka kufanyiwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Sasa tazama, muda mfupi tu Ibrahimu ameshatajirika. Sasa hebu tazama Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili.
Nitasoma katika jina la Yesu Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini.
Tulia. Hivi unadhania kwa nini Mungu anarudia rudia? Anasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, ameshatajirika sasa, anaondoka pamoja na mke wake Sara. Mungu anarudia tena na Lutu pamoja naye. Hapo kuna walakini. Haleluya. Lutu naye ananyemelea tu, kwa sababu na yeye aligawiwa zile mali. Zile mali ambazo mzee Ibrahimu alizipata, Lutu naye alipewa. Kitu ambacho haikuwa vizuri sana machoni kwa nani? Kwa Mungu. Ilikuwa ni huruma ya Ibrahimu, sio huruma ya nani? Ibrahimu aliambiwa toka peke yako. Haleluya. Sasa tuendelee, malizia kwanza wa pili, alafu tutaendelea 14 mpaka 18.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Haleluya. Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na dhahabu. Ametoka zero, amekwenda kuwa tajiri sana. Hivi unaelewa maana ya tajiri sana? Kwa sababu tafsiri ya hapa watu wanafikiri mtu akishakuwa na nyumba na vigari viwili anafikiri ndio tajiri. Hamna. Kuna maana tajiri sana ni mtu ambaye kweli tajiri sana kwa fedha, dhahabu na mifugo. Sasa baadaye Mungu anafungua njia ili Lutu afanye nini? Aondoke, ili baraka ambazo Mungu amekusudia kumpa Ibrahimu aweze kumpa. Tazama mstari wa 14.
Mstari wa 14. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu,
Tulia. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Wewe unafikiria nini hiyo? Kuna kitu usingeambiwa ng'o kama usingetengana na yule au wale. Haleluya. Kuna kitu usingepewa kama ungeendelea kuongozana na mtu fulani. Haleluya. Sasa endelea hapo. Alipokwisha kutengana na Lutu, Abrahamu anaambiwa kitu fulani na nani? Na Mungu. Tena Mungu anaanza na neno sasa, kwa sababu umetengana na Lutu, ndiyo ninakufanyia hiki na hiki na hiki. Aendelea hapo.
inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo,
Tulia. Inua sasa macho yako, kwa sababu Niliyekuwa nataka usiendelee kuongozana naye ameshafanya nini? Ameshaondoka. Sasa ndio uinue macho ni kuonyesha. Maana nikwambia toka nikakupeleke kwenye nchi nyingine. Nchi hiyo hatakiwi kuwepo Lutu. Ndio Lutu aliondoka akaenda kwenye mahala Sodoma na Gomora. Ndipo alikokwenda nani? Lutu. Alipoondoka kwenda huko, si Sodoma na Gomora mnajua ilitokea nini? Kule ndiko alikoenda Lutu. Ibrahimu akabaki mahali ambapo Mungu sasa anampa urithi wake. Sasa tusomee hapo.
Inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Basi Abrahamu akajiongeza hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebroni, akamjengea Bwana madhabahu huko.
Haleluya. Mungu anamwambia sasa Abrahamu, kwa sababu umeisha kutengana na Lutu, inua macho yako utazame mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Hii ndiyo nchi niliyokuwa nimekusudia moyoni mwangu kukupa wewe peke yako. Sasa kwa sababu yule ameondoka, sasa nchi hii ninakuhakikishia ni yako wewe na uzao wako. Sasa hapo ndipo ninapoingilia mimi na wewe. Sasa wewe na mimi nitakuambia kwa nini ahadi hiyo ambayo Mungu ameisema inatuhusu pia, kwa sababu sisi ni uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Sasa Ibrahimu alipotangaziwa kwamba atabarikiwa sana yeye na uzao wake, akakubali, akamjengea Bwana madhabahu. Ina maana akathamini sana hayo maelezo aliyoelezwa na Mungu, akayaamini kwamba ni kweli. Madhabahu ni mahali ambapo unaamini kwamba ndipo unapokutana na Mungu. Haleluya. Unaamini kwamba ndipo Mungu atakupa hizo baraka. Unaamini kwamba ukimuita Mungu atakuja. Ndio panaitwa nini? Madhabahu. Haleluya. Sasa baada ya kuwa ametangaziwa, ukiacha ule utajiri aliyoupata Misri wa kuongozana nao, manake fedha na dhahabu na mifugo vinatembea. Huo ulikuwa ni utajiri wa muda. Fedha ni kwenye mifuko, dhahabu kwenye mifuko, na mifugo inatembea. Alikuwa anaweza kuhama nao. Sasa nchi hana. Ukishakuwa huna nchi, wewe sio tajiri. Tajiri ambaye hana ardhi sio tajiri, hana kitu. Mizigo unaweza kuibiwa dakika yoyote. Unaweza ukapigwa mtama tu kidogo na nini, mifuko yakaibiwa. Lakini ardhi haibiwi. Huwezi kuibiwa ardhi. Ardhi ni ya kwako, inakuwa na mashahidi, inakuwa na hati, inakuwa na vitu vingi. Sio rahisi kuiba ardhi. Lakini ni rahisi kuiba fedha, ni rahisi kuiba dhahabu, ni rahisi kuiba mifugo. Haleluya. Hasa twende, Mungu anasema tena na Ibrahimu sasa akiwa peke yake kwenye Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Mwanzo 15 mstari wa kwanza.
Nitasoma katika jina la Yesu. Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abramu katika njozi likinena, usiogope Abramu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana.
Haleluya. Mungu akamtokea tena Abrahamu katika njozi akasema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Hilo neno ni kubwa kuliko maneno yote kwenye Biblia. Haleluya. Mungu anasema mimi ni ngao yako.
Hivi mtu akasema mimi ni ngao yako, ana maana gani? Ana maana mimi ni kinga yako, mimi ni mlinzi wako, mimi ni mtetezi wako, mimi ni mfadhili wako, mimi ni mdhamini wako, mimi ninasimama kifua mbele kupambana na maadui zako wote. Ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ina maana kila jema, manake thawabu ni jema, thawabu ni mambo mema. Mambo yote mema unayotaka wewe Ibrahim yatatoka kwangu. Mimi mleta maisha, mimi nilianzisha maisha, ninayo mema. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Haleluya. Usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Sasa haya ni mambo Mungu anaongea na Ibrahimu. Lakini ahadi hizi ni pamoja na uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Ndiyo maana ameahidi mahali fulani kwenye Biblia, ukisoma kwenye Isaya 54:17 anasema kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa. Yeye Mungu atakuwa ngao. Silaha zote zinazokuja zitakutana na Mungu kwanza kabla hazijakukuta wewe. Adui atakapokutokea kwa njia moja, atapigwa mbele zako na kukimbia kwa njia saba. Muumba wako ni thawabu yako. Ukisoma kwenye Zaburi 105:14-15 inasema hivi: hata acha mtu awaone, hata wafalme atawakemea kwa ajili yako, akisema usiwaguse masihi wangu, usiwadhuru masihi wangu. Hizo ni ahadi alizoahidiwa nani? Ibrahimu. Baadaye zimekuja kuonyeshwa kwamba zinatuhusu sisi. Haleluya. Sasa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini mimi nilibadilisha nikasema hivi, imani ni uhakika ulioko moyoni mwako wa kile alichosema nani? Mungu. Sasa lazima ujue Mungu amesema nini. Hicho alichosema Mungu ukiwa na hakika nacho tayari ni cha kwako sasa hivi. Haleluya. Hebu mwambie mwenzio, imani ni mali yangu, ni uhakika ulioko moyoni mwangu wa kile nilichosikia kwa Mungu na sina shaka nacho. Na hicho nilichosikia nikakiamini ni cha kwangu sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo una haki ya kusema Mungu ni ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Haleluya. Hebu sema Mungu ni ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu akiwa ngao yako, ina maana yeye ni mlinzi wako, ni mtetezi. Hakuna silaha au kiumbe chochote kitakachotaka kukuua wewe kikaweza kumudu, hakitaweza. Huwezi kuonewa. Na kama umehakikishiwa namna hiyo huwezi kuonewa, ina maana, ndio maana ameanza na neno usiogope Abrahamu. Hutaogopa ng'o. Mimi hapa nilipo siogopi chochote. Haleluya. Kwa sababu gani? Ninaelewa ninakokwenda. Haleluya. Kumbuka kuna siku tulikuwa tunafundishana hapa, tukasoma neno kwenye Warumi 14 mstari wa 7 mpaka wa 9, ambao unasema hivi: hakuna mtu miongoni mwetu anayeishi kwa nafsi yake, wala anayekufa kwa nafsi yake. Kama tukiishi tunaishi kwa Bwana, kama tukifa tunakufa kwa Bwana. Tukiwa hai tuko kwa Bwana, na tukifa tuko kwa Bwana. Kwa hiyo hakuna tunachochagua. Kule ni kwa Bwana na huku ni kwa Bwana. Ndio uzuri wa wokovu. Una uhakika sasa, na hata ukiwa mgonjwa sana, niliwahi kufundisha unakuwa mgonjwa tofauti, kwa sababu una uhakika wa kupona, au hata kama una uhakika wa kufa, unakufa unakwenda mahali pema na wala sio pabaya. Na kule unakokufa ni kuzuri kuliko huku uliko hai.
Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote anayeelewa taarifa hizi na anazichukulia ndio maisha yake, huwa hana hofu. Maana watu wengi wanaogopa kufa. Watu wengi hawajui kwamba kifo ni maisha. Hebu mwambie mwenzio, mwambie kifo ni maisha. Ukifa unaanza kuishi maisha ya milele. Sasa unaogopa nini? Haleluya. Hivi hapa tunajiandaa kufa vizuri. Haleluya. Sio tunakuja kucheza tu hapa. Sio tunakuja kuimbaimba. Sio tunakuja kujenga dini. Tumekuja kujiandaa kufa vizuri. Haleluya. Kwa sababu yuko atakaye kufa vibaya. Yuko ambaye hana uhakika, anangojea risala waandike mweke mahali pema peponi. Hivi Mungu anasomaga hizo barua? Mungu unamuongoza pa kuweka mtu aliyekufa, anapajua kabla hujaandika hiyo barua. Haleluya. Maana yake kumbuka kwenye Ibrania 9:27, baada ya kufa ni hukumu, na inajulikana kabisa utakapokwenda kabla hujafa. Kwa hiyo mimi na wewe baada ya kufanyiwa upatanisho kwa damu ya Yesu, kwamba Mungu na sisi tumeelewana, tumepatana, kilichokuwa kinatugombanisha ni dhambi, kimevaa nini? Kimeondoka. Mungu ni rafiki yetu, Mungu ni baba yetu, tuko kwenye serikali ya mbinguni. Sisi ni raia ya mbinguni kabisa. Unaingia mbinguni kabla hujafa, ndugu yangu. Haleluya. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama mbinguni. Yesu Kristo ameshaunganisha mbingu na dunia. Yeye ni mwakilishi wa mbingu duniani na ni mwakilishi wa dunia mbinguni. Mbinguni ni kwake, na hapa duniani ni kwake. Akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hivi sisi tumeshaingia mbinguni, lakini tunaishi duniani. Haleluya. Ni kama wazungu unaweza kuwakuta huku, lakini kwao ni Ulaya. Huyu ni raia wa Marekani, yuko Tanzania. Haleluya. Na sisi ni raia wa mbinguni, tuko duniani. Hey. Haleluya. Mungu ni ngao yetu na thawabu yetu kubwa sana. Hakuna chochote kinachoweza kutubabaisha, kutuonea. Chochote wanachoogopa watu wasiojua habari hizi, sisi hatuogopi. Mahali wanapokimbia wengine, sisi tunatulia. Mahali wanapoogopa wengine, sisi tunaweza kuishi. Kuna manyumba ambayo yamejengwa tena ni magorofa, hayakaliki. Wanasema bwana, usiku makabati yanagongwa, mengine yanaangushwa, ndio tumekimbia, tumeliacha limekaa pale. Hapo mahala ndio makazi safi na maskani safi kwetu sisi. Haleluya. Ndio thawabu yetu na ngao yetu. Ndio maana Mungu alisema kwenye ile Kumbukumbu 6, jamani, mstari wa 10 mpaka 11. Anasema nitakupa nyumba zimekwisha jengwa na zimejaa vitu. Hizo nyumba kuna watu watakimbia. Haleluya. Mtu anakwenda anafanya maagano, anapata mapesa, anajenga lijumba hilo, anajaza fanicha zote. Usiku halali. Asubuhi akiamka anakuta wamempeleka makaburini. Akiamka hivi, ha? Nilikuwa hapa. Anaanza kutetemeka. Kesho wanampeleka chooni, anaikuta amelala chooni. Kesho kutwa anapigwa viboko, anakimbia mwenyewe. Hivi atakaa hiyo nyumba? Atatafuta jamani, kama kuna mtu ana uwezo wa kukaa pale aende. Mimi kwani kuna nini? Kuna hili na hili na hili. Anipeleke wapi? Nipe funguo. Naingia ndani. Siku ya kwanza hiyo hiyo zinafanyika huduma, maombi makali, namuita Mikaeli na malaika zake, wanawatimua wale, tena wanapewa adhabu kali na wanakwenda kumshughulikia yule aliyekupa nyumba, maana yake ameleta balaa, alafu wewe ndio unakaa unatulia kwa jina la Yesu. Hiyo ndio anakuwa ngao yako na thawabu yako kubwa. Sio maneno matupu. Hapa tunafundisha maisha ya raha.
Si tumesema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, ili mpate nini? Raha nafsini mwenu. Kwani wewe unafikiri kusimamia gorofa mpaka liishe ni raha? Hakuna, mara waibe simenti, mara nondo zimefichwa, mara nini, mpaka uhangaike miaka 5 gorofa imeisha, umesulubika kweli kweli. Hasa huyu mtu amesulubika alafu analikimbia linyumba, alafu wewe unaingia kirahisi. Ndio raha zenyewe hizo. Haleluya. Sasa huyu Ibrahimu huyu alikuwa na agano lake binafsi. Tazama Mwanzo 17 mstari wa kwanza na wa pili. Ni agano binafsi, linakuhusu, linanihusu na mimi na wenzetu waliookoka dunia nzima. Haya.
Nitasoma katika jina la Yesu Mwanzo 17 mstari wa kwanza hadi wa pili. Abramu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abramu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Haleluya. Mungu bado hakubali, anamwendea Ibrahim tena anasema, wewe una miaka 99 bado utaendelea kuishi, uende mbele zangu kwa ukamilifu, nami nitafanya agano langu kati yangu mimi na wewe, tena nitakuzidisha sana sana, nitakuzidisha sana sana. Bado una umri mwingine wa kuishi, maana alikaa miaka 176 huyu bwana, na alifanikiwa, aliinuliwa, alikuwa tajiri sana Ibrahimu kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Lakini aliambiwa uende mbele zangu kwa ifu. Kinachotushinda sisi watu wa Mungu, tunakosa hivi vitu, bado tunachanganya changanya. Hebu mwambie mwenzio, mwambie ndugu yangu, hata sisi inawezekana tukawa kama Ibrahimu, lakini tatizo hiki kizazi chetu ni changanya changanya. Haleluya. Safari aliyosema Mungu nenda kwa ukamilifu, unatakiwa kwenda hivi. Unakwenda umenyooka straight, unatazama wapi? Mbele. Sisi ukienda kidogo unaenda na huku tena. Tena unaenda na huku. Mtu kabisa umeoa na mke wako ni mzuri, ukikutana tena na mdada mwingine unatazama, unaona kama yule amezidi. Mpaka watu wengine mke wake huwa anagundua, anamtazama nini? Nilikuwa anamuona huyu mtu macho mia mia. Tena hata kama anaendesha gari ni hatari kweli kweli. Gari unatakiwa utazame mbele, unaweza kugonga mtu, unaweza kugongana na gari nyingine. Wewe unatazama binadamu ambaye unaye binadamu hapo hapo. Jamani, nasema kweli, nasema uongo? Hivi hakuna mtu mpaka anajisahau, mpaka yule mama anagundua kwamba huyu baba anatazama yule na anapigwa kibao cha hapa mgongoni. Unatazama nini? Mimi nilikuwa sitazami mahali. Ulikuwa unatazama mahali wakati nimekuona. Mimi tabia hii sitaki, lazima mimi sitakuwa naongozana na wewe. Utakuwa unaenda peke. Basi sirudi tena. Hamna. Kwa sababu nini? Safari haijaenda mbele, songa mbele. Unakwenda mara unatazama huku, mara unaenda huku, mara ukae chini, mara nini. Uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Haleluya. Na ukamilifu ndio utakufanya ahadi za Mungu zifanye nini? Zitimie. Sasa kama huelewi faida zake, ndio unakuta watu wanahangaika, hawaendi katika mstari ulio nyoka. Inaonekana haelewi faida zake, au hajaamini sawasawa kama hizo faida atapewa. Ndio unakuta mtu anafanya nini? Anahangaika. Lakini ukielewa kwamba hiki alichosema Mungu kina faida na nitazipata, mimi nakwambia utanyooka tu. Haleluya. Haleluya. Sasa ndio tunatafuta pole pole. Sasa kama Ibrahimu ndio ameahidiwa mambo haya, Sasa mimi na wewe tunatokea wapi? Tunahusika vipi? Sasa hapo kwenye Galatia 3:29 ndio ukamate sawa sawa. Unahusika ndugu yangu, lakini nenda katika mstari ulio nyoka. Mungu ana uwezo wa kuwa ngao yako na kuwa thawabu yako kubwa sana. Atakuzidisha sana sana, atakubariki sana sana, na yuko tayari kupambana na maadui wote ili wewe upate raha. Gharama zote ni za Mungu. Haleluya. Tazama Galatia 3:29. Paulo anawaandikia Wagalatia kitu hicho baada ya kufunuliwa na Mungu.
Nitasoma Galatia 3 mstari wa 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Haleluya. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu. Haleluya. Na warithi sawasawa na ahadi. Mungu amemwahidi Ibrahimu na uzao wake. Uzao huo ni nani? Ni Wakristo. Na Wakristo hao ni nani? Ni watu tuliompokea Yesu kwa kumaanisha na kutubu dhambi zetu kwa kudhamiria kuziacha kabisa. Maana tunajua tulikosea. Sasa tulishakosea, tutaki kukosea tena. Tuende mbele za Mungu kwa ukamilifu, kwa sababu sisi ni warithi sawa sawa na ahadi aliyoahidiwa baba yetu nani? Ibrahim. Haleluya. Hapo ndipo unapoingia wewe na mimi kwenye ahadi alizoahidiwa nani? Ibrahimu, kwamba Mungu ni ngao yako, Mungu ni ngao yangu. Mungu ni ngao yake Mkristo yoyote anayeelewa Ukristo ni nini. Kwa sababu Ukristo sio dini, Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni maisha ya mbinguni hapa duniani pamoja na Mungu. Haleluya. Ukristo ni maisha ya mbinguni hapa duniani pamoja na Mungu. Haleluya. Niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Mungu yupo karibu sana na wewe. Tena kaeni ndani yangu nami ndani yenu, akae ndani yangu nami ndani yake. Mungu anakaa ndani yako na nje yako. Wewe ndani yake unakwenda, ndani yake unaishi, na anakuwa ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Hakuna cha dini hapo. Ukristo ni maisha yenye mafanikio, maisha yenye raha, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yaliyotulia hapa hapa duniani, na baadaye maisha ya raha milele. Ndio Ukristo. Haleluya. Sasa kama wewe ni Mkristo, kama mimi ni Mkristo, basi nimekuwa uzao wa Ibrahimu na ni mrithi sawasawa na ahadi. Ibrahimu aliambiwa nini? Aliambiwa Mungu wa mbinguni ni ngao yake na thawabu yake na uzao wake. Haleluya. Sasa mimi na wewe tukielewa hii na tukaamini, tukawa hatuna shaka, maana yake tumeishapokea hicho kitu kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake we ni mtu wa kuishi kwa raha, kwa amani, kwa furaha, kwa ushindi, kwa mafanikio, maana Mungu yuko pamoja nawe kila uendako. Kama Yoshua alivyoambiwa kwenye Yoshua 1:9, je, si mimi niliyekuambia usiogope? Kwani Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hicho ndio cha maana. Bwana Mungu wako kuwa pamoja na wewe kila uendako, hicho ndio cha maana kuliko kingine chochote. Haleluya. Kwa sababu ukishakuwa na Mungu, vita zote anapigana Mungu, chakula chote anatafuta Mungu, raha zako anakutafutia Mungu, kila mipango, kila ratiba inapangwa na Mungu. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu. Mtoto wa Mungu yupo na anaishi hapa duniani, ambaye ni wewe na mimi. Kama alivyo Yesu Kristo ndivyo ulivyo wewe, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema kwenye Yohana 14:12 kwamba amini amini nawaambieni, yeye aniaminiye mimi, kazi nizifanyazo mimi na yeye atafanya, na kubwa kuliko hizo. Yesu alikuwa anafanya kazi gani? Tazama kwenye Mathayo 28:18, Anasema akaja kwao akasema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na kwa hiyo we ndio umepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. We ndio unaweza kumleta Mikaeli kuja kushughulikia mashetani hapa. Hiyo ni mamlaka unatenda wapi? Mbinguni. Wewe ni sehemu ya Mungu. Haleluya. Wewe ni sehemu ya nani? Ina maana wewe ni tawi la Mungu. Kwa mfano, tuchukulie mfano tu. Makao makuu ya CCM ni wapi? Tuseme labda ni Dodoma. Sawa. Lakini tawi la CCM lililoko hapa Moshi sio CCM. Tawi la CCM sio CCM. Tawi la Mungu ni Mungu. Tawi la mti ni mti. Tawi la mto ni mto. Haleluya. Kama alivyo Mungu mbinguni ndivyo ulivyo wewe hapa duniani, kwa sababu wewe ni tawi la nani? La Mungu. Ndani kuna roho ya Mungu, na ndani kuna uwezo wa Mungu, na ndani kuna uzima wa Mungu, na ndani kuna baraka za Mungu. Na Mungu ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Mti na matawi yake vimeungana. Haleluya. Mti na matawi yake vimeungana. Mti ni nani? Ni Yesu Kristo. Aliyeulima ni nani? Ni Mungu. Mimi ni mzabibu na baba yangu ni mkulima. Akae ndani yangu nami ndani yake. Tawi linalokaa kwangu huzaa sana. Tawi lililojikata linakauka. Ukibackslide, ukiacha wokovu, umejitenga. Sasa kama tawi ambalo limekatwa kwenye mti huwa linaendelea kustawi? Hamna. Sasa tawi ambalo bado liko kwenye shina ni wewe ambaye bado unadumu kufundishwa neno la Mungu na kuliamini na kulifanya kipimo kwenye maisha yako na kulifanya tegemeo kwenye maisha yako. Yeye huliangalia neno lake apate kulitimiza. Haangalii machozi yako, haangalii kilio, haangalii mateso. Na watu wengi wanafikiri ukilia ndio unamvuta Mungu aje afanye kitu. Tena Mungu hataki ujinga huo. Haleluya. Pasipo imani huwezi kumpendeza Mungu. Sasa ukiwa huna imani lakini unalia sana kwa Mungu, unaongezewa mapigo. Mungu anakutana na mtu kupitia nini? Imani yake. Ibrania 11:6 anasema, maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Na watu wengi wanafikiri kwa kulia sana, kwenda mlimani, kwenda kulia, kugalagala, lakini imani hakuna, anadhania majibu ya maombi yake yatakuja. Hayaji ng'oo. Unaweza ukabaki nyumbani, ukalisoma neno, ukaliamini, kali mchana na usiku, ukamweleza Mungu alitimize neno lake bila kulia, na Mungu akafanya. Haleluya. Na watu wengi mimi nimekuta wanalia, anadhania Mungu ana huruma ya binadamu. Mungu ni Mungu, anatazama moyoni na anatazama imani, kwa sababu imani iko moyoni, na imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Haleluya. Sasa twende tena kidogo kwenye Galatia 4 mstari wa 7. Kule nyuma kwenye Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Watoto wote wa Mungu, ahadi za Ibrahimu zinawahusu. Na kama we ni mtoto wa Mungu, basi ni mrithi na wewe wa ahadi za nani? Za Ibrahimu. Sasa tazama Galatia 4 mstari wa 7.
Nitasoma katika jina la Yesu Galatia 4 mstari wa 7. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Haleluya. Jamani, Mungu ndiye aliyeanzisha unachokitafuta. Unajua kuna vitu tunatafuta. Sasa Mungu ndiye aliyeanzisha hicho unachotafuta. Ni heri umtafute yeye mwanzilishi wa unavyovitafuta. Sasa unavipataje? Kwa kukubali we mwenyewe kuwa mtoto wa Mungu na kuachana na ukoo, kuachana na kabila, kuachana na dini. Haleluya. Ili uwe mwana wa Mungu.
Na kama u mwana umrithi kama ahadi ya Mungu inavyosema. Unarithi nini? Chochote unachotaka ukimuomba Mungu atafanya nini? Atakupa. Ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Kila aombaye hupewa, kila abishaye hufunguliwa, na kila atafutaye huona. Ni ahadi kabisa kwamba mkiniomba neno lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya. Neno. Neno ni nini? Ndio hiyo ahadi. Kaahidi nini? Lazima ujue alichoahidi ili ukiseme, maana Mungu ni mwaminifu, anashika maagano. Anatazama alichosema tu, hasikilizi maneno yoyote ya binadamu. Haleluya. Sasa sisi lazima tujitambue kwamba ni watoto wa Mungu na ni warithi kwa baba yetu Mungu ambaye ni baba yake Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Sasa ni nini Mungu ameplani kwenye maisha yako na maisha yangu mimi na maisha ya ndugu zetu wengine katika dunia nzima? Mungu ameahidi kitu kikubwa kweli kweli. Tazama kwenye Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Tutasoma mistari kidogo. Tusome wa 6 peke yake, wa 7 peke yake, wa 8 peke yake na wa 9 peke yake. Tazama ahadi kubwa hiyo jamani. Mungu anasema yeye ngao yako na thawabu yako, ili akufanyie nini? Sasa sikiliza hapo. Hagai 2 mstari wa 6 mpaka wa 9.
Tutasoma katika jina la Yesu Hagai 2 mstari wa 6 hadi wa 9. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu.
Haleluya. Mungu anasema hivi, atazitikisa mbingu na nchi na bahari na nchi kavu. Atazitikisa ili zifanye nini? Endelea hapo.
Mstari wa 7. Nami nitatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Atayatikisa mataifa yote na vitu vinavyotamaniwa na hayo mataifa vitakuja kwako na kwangu katika jina la Yesu. Haleluya. Tena nitaijaza nyumba hii kwa utukufu. Haleluya. Ataijaza nyumba hii kwa utukufu. Utukufu ni mahala panapoheshimiwa, ni mahala pahali ya juu, ni mahala pasafi, ni mahala panapotamaniwa. Haleluya. Hebu endelea.
Mstari wa 8. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ambazo we unazitafuta usiku na mchana ni za Mungu. Dhahabu wanazochimba sijui wapi na wapi na wapi, aliziweka Mungu na bado ni zake hata sasa. Haleluya. Sasa wangekumbuka wakamtafuta yeye aliyeziumba na kuziweka, ingekuwa ni rahisi kwao kuliko hicho wanachofanya sasa. Haleluya. Kuna kitu wanafanya watu wanaochimba dhahabu kinyume na mapenzi ya nani? Ndio maana wanahangaika. Kuna mtu mwingine anakwenda mpaka anachakaa huko. Haleluya. Kuna mtu anakwenda machimboni kwenye dhahabu au tanzanite au rubi au madini ya namna yoyote, anakwenda mpaka nguo zinachakaa na hajapata kitu chochote. Angekumbuka kwamba hicho anachokichimba ni mali ya Mungu na Mungu ndio aliweka na anajua alipoweka. Hivi asingerudi nyuma kwanza kwenda kumtazama yeye aliyeanzisha hicho kitu? Sasa kwa kukosa maarifa watu wanaangamia, watu wanateseka. Haleluya. Sasa Mungu anatuahidi sisi watoto wake. Tazama mstari wa 9, kuna ahadi nzuri kabisa. Haleluya.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Haleluya. Inawezekana ulikuwa na utukufu fulani kabla hujamjua Mungu. Inawezekana. Una pesa, hata mtu mjinga anaweza kuwa nazo.
Pesa hata mtu asiye na Mungu anaweza kuwa nazo, hata zikamfanya kama ana utukufu fulani, lakini atakapokutana na Mungu atapata pesa nyingi kupita zile, na zenye amani na za kudumu kupita zile. Inawezekana ulikuwa unaimba kabla hujamjua Mungu, unaimba kuimba tu. Utakapokutana na Mungu unaweza kuimba vizuri zaidi na kwa faida zaidi kuliko kule nyuma. Inawezekana ulikuwa na cheo kabla hujamjua Mungu, maana wako watu wasiomjua Mungu wana vyeo, lakini ukimjua Mungu na una cheo unakuwa mtu usiye wa kawaida. Haleluya! Kwa hiyo utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kupita ule wa kwanza. Unakuwa mkuu kupita wa kwanza kwa sababu unaongezewa uungu ndani yako. Unatenda kwa hekima ya Mungu, unatenda kwa uhakika, unatenda kwa ushupavu, bila hofu, bila mashaka, bila wasiwasi. Haleluya! Roho wa Mungu anapokuongoza hakuna kukosea. Ndio maana Mungu anasema utukufu wa mwisho atakao kufanyia wewe na mimi utakuwa mkuu kupita ule wa kwanza. Chochote ulichofikia viwango vya juu kabla hujawa na Mungu bado kilikuwa ni kiwango cha chini. Utakapokutana na Mungu ndio kitakuwa kiwango cha juu zaidi, tena ni cha kudumu. Haleluya! Hebu mwambie, kiwango chochote ulichofikiria wewe ni cha juu kabla hujakutana na Mungu kilikuwa ni cha chini. Ukikutana na Mungu utapata viwango vya juu zaidi na ni vya kudumu katika jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Kwa sababu Mungu ni mmiliki wa mbingu na dunia yote. Mungu anaweza kukupa hata dunia yote akiona umepata hekima ya kutosheleza kuimiliki. Mungu anaweza kukupa wilaya yote akiona una hekima ya kutosheleza kuimiliki. Ndio maana kama hekima yako haitoshelezi kumiliki mkoa, hawezi kukupa. Atakupa kile ambacho unaweza. Haleluya! Lakini akiona unaweza kumiliki ulimwengu, Mungu anakupa ulimwengu. Kwa hiyo Mungu atakupa sawasawa na hekima ambayo umefikia baada ya kulijua neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linaongeza hekima na maarifa. Sasa hebu tusomee Zaburi 2:8. Kwa hiyo unapoomba Mungu huwa analiangalia neno lake kama inatosheleza. Hebu tusomee Zaburi 2:8.
Nitasoma Zaburi 2 mstari wa 8. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako, na miisho ya dunia kuwa milki yako.
Haleluya. Hebu tuseme wote neno hili. Sema, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Haleluya. Sasa hapo ni ubavu wako. Haleluya. Kila siku huwa nasema hivi, kwa mtu mwingine, kwa usalama wake, ili huyu mtu awe salama, asiwe na hela, asiwe na pesa, ndio anakuwa salama. Kuna mtu mwingine ukimpa 100,000 sasa hivi anakwenda kuharibikiwa, kwa sababu atakwenda kuitumia kwenye vitu ambavyo vinamletea madhara yeye mwenyewe, na atafanya na vurugu na fujo, utamkuta yuko jela. Laki tu. Sasa mtu kama huyu ambaye akipewa 100,000 tayari atakwenda kunywa bia kreti nzima na gongo na konyagi mpaka anaokotwa. Alafu wakati bado ana nguvu nguvu, anachukua chupa anaanza kupiga watu, wanampeleka jela. Hivi apate pesa mtu kama huyu? Hamna. Kwa mtu mwingine, kwa usalama wake asiwe na pesa. Haleluya. Kwa mtu mwingine, kwa usalama wake asiwe na mke. Maana yake akiwa na mke, mara amempiga, mara amemtoa nje, Mara kelele, mara anamwita kinyago, watoto wanasema ngedere. Sasa mtu kama huyu kwa usalama wake akae single. Akiwa single au senior bachelor, ana heshima na hamsikii kelele yoyote ndani yake, mnasikia tu sauti ya kukoroma, amelala usingizi. Kwa hiyo inaonekana usingizi huu raha huyu mtu, lakini akiletewa watu hawezi. Ndio unasikia kelele usiku kucha, watoto wanalia, mama yuko nje, kelele nini. Sasa mpaka utakapoweza kumiliki kitu fulani ndio Mungu anakupa. Na watu wengi sana wanataka kufoji. Kuna mtu anataka kuoa mapema tu, hata hekima ya kutosheleza hana. Sasa vinamshinda. Sasa Mungu yeye ameweka kwamba hata dunia yote anaweza kukupa. Misho ya nchi atakupa uimiliki wewe ukiwa na hekima ya kutosheleza. Bila hekima ya kutosheleza atakupa kitu kile kile ambacho ndio uwezo wako. Haleluya. Una uwezo wa kumiliki kijiji, basi atakupa kanisa kijijini, maana unaweza kulimiliki, au kwenye mtaa. Maana maisha sio kijijini tu, hata kwenye mitaa ni kama kijiji. Lakini unaweza kumiliki wilaya nzima, ndipo atakupa kanisa la kwako makao makuu ya wilaya, na baadaye atakupa branchi. Wale wachungaji utakaowafundisha wewe watakwenda kwenye sehemu zingine za wilaya. Kwa hiyo unakuwa wewe ndio kijogoo, maana yake unaweza kuimudu wilaya yako. Ukiweza mkoa, Mungu anakupa mkoa. Ukiweza mikoa mitatu, Kilimanjaro, Tanga na Arusha, anakupa mikoa mitatu. Ukiweza Tanzania nzima, anakupa Tanzania nzima. Ukiweza mataifa yote yanayosema Kiswahili, maana Kiingereza hujui, anakupa mataifa yote yanayojua Kiswahili. Kwa hiyo atakuongezea Rwanda, Burundi, Kongo, Malawi wanasema sema kidogo, Zambia wanasema kidogo, Kenya na Uganda, Seychelles na Komoro zinakuwa za kwako. Haleluya. Sasa ni kadiri unavyokazana kuongeza hekima na maarifa, na Mungu anakuongeza hatua kwa hatua. Haleluya. Sasa ndiyo maana tumejifunza kwamba agano hili binafsi la Ibrahimu na Mungu linatuhusu na sisi, kwa sababu na sisi ni uzao wa Ibrahimu. Kanisa ni uzao wa Ibrahimu. Kwa hiyo wewe na mimi, yale yale aliyoahidiwa Ibrahimu tutayapata katika jina la Yesu. Haleluya. Basi tusimame. Tusimame. Tusimame ili tuweze kusema maneno machache kwa vinywa vyetu, maana Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Mungu hatoki kabisa nje ya neno lake. Alichokisema kwa baba yetu Ibrahimu amekuja kukisema tena kwa ajili yetu kwenye Galatia 3:29 na kwenye Galatia 4:7, kwamba kama sisi tu wa Kristo basi tu warithi sawasawa na ahadi. Alichoahidi atatupatia. Mungu anashika maagano. Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mtakatifu, uwezo anao, na hivyo vitu alivyoahidi anavyo, na anaweza kuviumba na kutupatia sisi watoto wake. Haleluya. Sasa sema maneno haya kwa kudhamiria kutoka moyoni. Haleluya. Maana Mungu ni roho, anasikiliza sana roho yako, hasikilizi tu sauti. Kuna mtu anaweza kuwa anaigiza tu, anaigiza tu, lakini hawezi kupokea. Lakini kama umeelewa hiki kitu kutoka katika moyo wako na unakisema kwa mzigo, basi ahadi za Mungu zinakuhusu. Haleluya. Sema, e Mungu Baba, katika jina la Yesu, nimelisikia neno lako na nimeamini kwamba ni wewe umesema. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mtakatifu, unashika maagano. Tena hakuna neno gumu Usiloliweza. Kila kitu kwako ni rahisi sana. Ahadi zote ulizomwahidi baba yangu Ibrahimu zinanihusu, kwa sababu mimi ni mtoto wako. Ninaamini kabisa utazitikisa mbingu kwa ajili yangu, utatikisa bahari na nchi kavu kwa ajili yangu, utayatikisa mataifa yote na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja kwangu. Na kama ulivyosema, utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa mkuu sana kuliko ule wa kwanza. Naamini neno hilo, naliamini, naelewa kabisa we Mungu ni ngao yangu na thawabu yangu kubwa sana. Unao uwezo wa kuniinua na kunizidisha katika jina la Yesu. Kama ulivyosema pale msalabani, imekwisha. Ina maana kwangu mimi nimepatanishwa kwa damu ya Yesu na we baba yangu. Kwa hiyo kwenye maisha yangu dhambi imekwisha katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu laana imekwisha katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu magonjwa yamekwisha katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu hofu imekwisha katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu kifo cha kabla ya wakati kimekwisha katika jina la Yesu. Kwenye maisha yangu umasikini umekwisha katika jina la Yesu. Naelewa kabisa mimi ni kichwa, mi sio mkia. Mi ni wa kwanza, mi sio wa mwisho. Mimi ni wa mbele, mi sio wa nyuma. Mimi ni tajiri, mi sio maskini. Katika jina la Yesu nasema hakuna chochote kinachoweza kunionea mimi. Shetani, huna mamlaka, kwa kuwa Mungu wa mbinguni atakuseta upesi chini ya miguu yangu. Mimi nitafanikiwa kila niendapo, mjini na mashambani, mahali popote nyayo za miguu yangu zikipakanyaga, nimepateka, pamekuwa pa kwangu. Nitastawi, nitainuka katika jina la Yesu. Nitapata raha ndani ya nafsi yangu, kwa sababu wewe Mungu ni ngao yangu, ni thawabu yangu, ni mtetezi wangu, ni mlinzi wangu, ni baraka zangu, ni maisha yangu, ni ushindi wangu, ni nguvu zangu, ni limbuko langu. Wewe Mungu, silingii chochote kingine. Katika jina la Yesu natabiri kwamba maisha yangu yatakuwa ya baraka, ya mafanikio, ya ushindi. Na siku zote kuanzia leo na kuendelea, ninakutumaini wewe kwa moyo wangu wote. Sitegemei tena akili zangu wala uwezo wangu. Naelewa kabisa wewe ni Mungu, maisha yangu yako mikononi mwako. Ndani yako wewe Mungu ninaishi, na ndio maana niko salama. Kila silaha itakayofanyika kinyume changu haitafanikiwa. Uchawi, nguvu za giza havitaniweza tena. Malaika wa Bwana waliofanya kituo mahali nilipo wataongozana na mimi kila mahala na kuniokoa kama ulivyosema wewe. Haya yote niliyokiri ninayapokea kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini, tuseme amen. Haleluya, haleluya. Basi tutapata wimbo wa sifa, tucheze kwa kuchangamka, kwa sababu ahadi zote za Ibrahimu ni za kwetu katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya! Basi kwa leo ndio tunafikia mwisho wa somo letu. Endelea kumwamini Mungu, yeye ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Na endeleza ujumbe huu, kwa sababu pasipo Mungu hakuna tunachokiweza. Pasipo Mungu sisi wanadamu ni dhaifu, mambo mengi tutashindwa. Haleluya! Kwa hiyo tumtumaini Mungu kwa moyo wote katika jina la Yesu. Amen. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kunipata katika simu zifuatazo: 0767 40 97 40. Simu ya pili ni 0767 40 98 40. Simu ya tatu ni 0715 40 98 40 na simu ya nne 0784 40 98 40. Au ninaweza kupatikana kwenye mtandao kwenye email ifuatayo: amikiambari@yahoo.com. Kwa kutumia simu hizo na email hii ninapatikana muda wote. Mungu akubariki na azidi kukutia nguvu na kukuimarisha. Amen.